Nimefika salama safe. Salama safe, salama salimin. How do you feel to win best collaboration, Mama Tetema?
Eh bwana, niko na mwandishi wa habari.
Kavindi washa maiki.
First of all, I'm so happy my brother kwa kuifikisha salama au sio bana? Yeah, niko Konde Village, as you can see, he's my brother since day one. Au sio bana? Sahau vita kwanza. But we here family. Asante kwa kuniletea. Tuzo zinakera sana kwenye ndege, mimi najua.
Huyo mwenye simu atuzimie.
Kwa sababu tushazibeba nyingi sana. So we get used to it. Thanks a lot, my brother. Thanks for the love. Au sio bana?
Kavindi unaweka maiki hapo haujawasha.
Ningekuja airport sema foleni.
Yes, all the time.
I'm kidding.
What you drinking tonight? What you wanna get? He's making tonight.
Yeah, man. Whatever, man. If I get some Henny, whatever.
Any?
Yeah, let's do it.
You're gonna be fucked up.
You already fucking
Mwingereza vingi.
You already know. Ya bana, tuzo hii hapa. Don Dan. Tushapata tuzo yetu. Kitu kimoja mimi naweza kusema kwanza nampongeza Harmonize kwa upendo, kwa sababu kulikuwa kuna complications kidogo kupata tuzo na nini, kwa sababu alienda New York tena akarudi New Jersey kunichukulia tuzo. So that's big and I'm so happy. Ingawa kuna zingine nafikiri walipishana mida kwa kuweza kupata zote, lakini kwa hiyo aloniletea mimi nashukuru. Lakini pia kitu kingine niongelee tuzo, ni kitu kizuri kama waandishi wa habari kama hivi, mnakuja kushow love kwa msanii ambaye ameleta tuzo nyumbani. Hichi ndio kitu ambacho mimi nafurahia kukiona, kwamba hata wanaotoa tuzo huko wanaona kwamba hichi kitu kimekuwa kikubwa kwetu. Mimi nitawapa siri moja kubwa. Hakunaga tuzo ndogo duniani. Hakunaga tuzo ndogo. Nitakupa fact. Kila tuzo inaandaliwa na cabinet yoyote. Hata Grammy inaandaliwa na watu tu. Lakini sasa wanampa nani? Na wanampa nani? Umeelewa sijui? Kwa hiyo tuzo inapoandaliwa wanakopa wasanii wengi sana. Kwa hiyo ukipewa wewe umeheshimika. Hata wewe mwandishi wa habari leo unaweza kaandaa tuzo. Utawapa watu wote? Hapana. Kwa maana yake waliopewa ni wenye bahati. Kwa hiyo mtu yote anayepata tuzo kwenye chochote, we have to appreciate, kwa sababu hakunaga tuzo ndogo. Au sio bana? Lazima uheshimu tuzo. Hata mtu akikwambia bana tuna tuzo zetu Njombe huku, tulikuwa tunatamani uwepo, uki appreciate na ukaichukua kwa heshima, hata watu wenye tuzo wengine huko wanaona kabisa kwamba okay, huyu jamaa ana deserve kupewa tuzo. So tuzo ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri, kinaheshimisha mziki wetu, kinatangaza tasnia yetu, kinatangaza wasanii wetu. Kwa hiyo mimi ningeweza kuja kesho kuja kuichukua tuzo ambapo nyie wote mlikuwa mpo, lakini nimekuja leo ili watu muone kwamba it's real and it's all about love. Au sio bana? Kuna kugombana, kuna ugomvi, lakini at the end of the day maisha mengine yanaendelea. So I'm here for my brother. Nimefika, so we good. We good.
Anaingia Tuko nyumbani kwa
We good.
Raymond Shabani.
Harmonize.
Bouncer wa next level.
Ah, no, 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 sio security. Wana show love.
Mimi naamini mashabiki zenu watakuwa wamefurahi kuwaona leo mkiball pamoja, mkipati pamoja, kwa sababu watakuwa wamemiss this moment.
Vitu vidogo. Oh yeah, oh yeah. Huyu mwanangu sana. Sasa tulikuwa tunagombana kitambo. Unajua mimi na Amo tushagombana sana, hata kwenye lebo tulikuwa tunagombana sana. Lakini kuna muda unafika watu mnazeeka, umri unaenda mbele. Mnaona bana ye, we don't have to do it. Au sio bana? Maisha mengine yanaendelea. Mungu katupa riziki, au sio bana? Mungu katupa riziki, maisha mengine yanaendelea. Sasa ugomvi wa nini? Umeelewa? Sijui inapofika time una hela, maisha yanaendelea mazuri, una mwanamke mzuri, unaishi, unalala vizuri, then unakumbuka kuna jamaa na vita naye. Hamna. Sisi natakiwa tupigane na dunia, dunia inaenda mbali. Watoto wakina Rema na miaka midogo tu 23 wanajaza arena huko. Sisi tunagombana huku, mnataka mkajaze Njombe, mna shida gani? So we have to fight for the world music. We have to fight for the global music. We don't have to fight each other. We family. Umeelewa sijui? Mimi familia yangu utaniona hapa, kesho utaniona sehemu nyingine, kesho unaweza ukaniona Kings Music. Nimeamua kuja kitofauti.
Bwana, watu wanatamani kuona collab yenu wawili kwa sababu tayari imeshaonekana Harmonize leo.
Asanteni. Ah, mama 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 mama.
Ipo hiyo, ipo.
Iko wapi?
Hiyo ipo kolabo.
Ya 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 ya.
Hiyo iko wapi hiyo collab yenu?
Hiyo kolabo ipo.
Baba.
Katika album yako ya
Pimbi haonekani.
Ipo lakini sasa
Kwa kikubwa Ray amefika na hii manake inaonyesha kwamba hawako against. Si umeelewa? So acha Amu apumzike sasa hivi.
Party liendelee.
Hawezi kuongea, amechoka.
Yeah, let's party. Let's party.
Let's party, let's party.
Let's do it.
Visit Bongo.
Kwa kumalizia kabisa, as my brother said, unajua at the end of the day tunakuwa watu wazima, tunakuwa na familia, Like we are family. We have a chemistry. Hamna mtu ambaye anaweza kuchange historia yake ya maisha, si ndio? True that. Yeah, so it's like unafika wakati unajitambua, unajua kabisa kwamba what is this? Of course kama ilivyosema, was misunderstanding hapa na pale. Unajua tena vita halisi na mkiwa mnakuwa kuna fame, mnakuwa na hela pia zinakuja. Sasa ushakuwa matajiri na hela nyingi. Wewe umeona bro kucheka. I got billion in the parking, bro.
Mabilionea.
So sasa umeelewa. And at the end of the day kulikuwa na ndoto nyingi, vitu vingi ambavyo unajua zile mkiwa mna hustle mnajitafuta, mnakuwa mnaziweka, unajua kabisa kwamba okay, I'm going to achieve this, I'm going to achieve that. Tunaona kabisa kwa baraka za Mwenyezi Mungu na mapenzi yenu hivyo vitu vinafanya hivyo. So it's like mimi iwe mfano tu kwa watu wengine. Kama una tofauti na mtu yoyote, make sure unamaliza kwa sababu nobody knows tomorrow. Alafu
And it doesn't cost you anything.
hamna kitu kibaya kama ukiona watu wanachukiana sana basi ujue wanapendana sana. Ushaelewa? Yaani ukiona mtu yani unaona kama wana ugomvi basi ujue behind there's love, si ndio? So he's my brother, we've been growing up together in the music. So tumekuwa na ndoto nyingi, dreams nyingi, we've been talking as friends. Unajua yule mtu anaamka asubuhi mnawasiliana. So dunia imetufunza tukajifunza tunapishana, lakini pia dunia hiyo hiyo imetufunza tunakuwa watu wazima sasa hivi tunakuwa tunakuta okay, we don't need this. Nchi yetu ina vitu vingi sana. Sanaa yetu ndo kwanza inakuwa, tunahitaji unite ili tuweze kusongesha gurudumu kwa pamoja, unajua. So it's like tunaomba tu support, support Rayvanny, support Next Level, support mimi, support Konde Gang Music na record labels zingine zote.
That's it. Sure.
Hizo tofauti tofauti ndogo ndogo misunderstanding unazoziona zinakuwaga na mwisho. Na mwisho ni kama hivi kujitambua na kuitana, kukaa chini na kuzungumza na kuona kwamba okay, there's something, so many things we can do more than kukaa na kuangalia kwamba okay, kuoneshana kwamba who is the best. Let people say this is the best, this is not.
Yeah.
So umeelewa? Na kwa pamoja tuweze kujenga muziki wetu tuweze kwenda mbele.
That's it.
So mimi niwashukuru sana na sisi zetu tarehe 24 mimi natoa album na Rayvanny pia anaachia EP yake.
No. There's the changes. Oh, yeah, there's the changes.
Bora mngenivuruga akili mimi kuongea. Mara namuongelea Rayvanny huku namuongelea Harmonize, mngenipa shida. Kama kuna changes, usikilizeni tajiri.
Okay, it's like this. It's like this. Ilikuwa nitoe tarehe 24, lakini kuna, unajua sisi tuna nyimbo nyingi. Kwa hiyo unapobadilisha wimbo, you know the process. You have to take down the yes.
The whole album.
So tumechange, nafikiri tutakutana tarehe 1, tarehe 24 utaendelea na mambo yako kiongozi. So let's do it.
Nashukuru sana, lakini pia nilitamani tarehe 24 iwe ni sikukuu, iwe sikukuu kwenu.
Mmoja nilitamani sana tarehe 24 tufanye wote bana.
Kama leo.
Enjoy. Enjoy.
Kama haya.
Lakini ni kama hivyo imetokea bahati mbaya, kumekuwa na hiyo wimbo mwingine umeongezwa na vitu kama kubadilisha. So sisi tuwashukuru sana, tusiongee vitu vingi, mwisho wa siku tutashindwa kupata.
Thanks a lot guys. Thanks a lot for the love.
So.